Nzuri.
Maana ni muda mrefu sana yani. Yaani nilijua ndo hizi njia.
Ndio.
Yaani lazima zikuchanganye kwa sababu kipindi kile unakuja nyumba zilikuwa ni moja moja sana. Lakini sasa hivi kama unaona watu wameendelea, watu wamejenga jenga. Kwa hiyo nikajua kabisa njia hapa lazima zikuchanganye.
Na nimeshangaa pamebadilika sana.
Yaani nimefurahi sana kukuona mdogo wangu. Yaani ninapokuambia uko nyumbani, wewe acha tu wifi yako yani atakuwa na furaha leo wewe.
Mhm. Ninatamani nimuone.
We acha tu ninavyokuambia. Twende nyumbani mdogo wangu tukaongee vizuri.
Haya kaka, twende.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Shemeji yangu.
Ah, shemeji yako bwana, mimi nipo.
Kwema.
Nitokako sio kwema shemeji yangu.
Kuna nini tena?
Una kifua?
Na kininacho na kimudu.
Una kimudu? Kwa sababu huku nitokako nimeona kitu kizito.
Eh. Kitu gani tena?
Twende tukae nikuelezee shemeji yangu.
Aya, twende.
Asante. Vipi lakini yupo?
Hayupo.
Maana yule baba mwenye nyumba mwingine yule waga ananifukuzaga hapa akiniona.
Karibu.
Bwana shemeji huko mbali, njoo ukae hapa. Yaani huu mbea hataki kusikia mtu. Kiukweli shemeji, kwanza nimefurahi kabisa uliponipa nafasi ya kuja tukakaa hapa ili tuzungumze. Maana huu umbea kama ningeukupa nikiwa nimesimama, kiukweli ningedondoka.
Kuna nini tena shemeji yangu?
Shemeji yangu, kiukweli hizi taarifa zinaumiza. Zinaumiza, zinaumiza, zinaumiza sana.
Taarifa gani hizo?
Shemeji yangu, kiukweli, yani sijui huyu mwanaume amekupa nini, kwa sababu moja ya wanaume ambao nilitegemea baada ya kukuoa watatulia ni huyu mwanaume, lakini tangu akuoe kiukweli tabia zake bado ni zile zile, ni malaya, ni malaya mpaka amekubu, anatembea na wanawake wa watu, wanafunzi, yani kila sehemu yupo, baa zote ni yeye. Hivi huyu mwanaume kwa nini unang'ang'ania naye shemeji yangu? Si umwache. Na mbaya zaidi, wakati napita kwenye mitaani yangu nikakutana naye kasimama na mwanamke, na kilichoniuma, bora wangeishia kupiga stori na kukumbatiana, waliongozana mpaka gesti.
Ya geti shemeji yangu sikuamini. Kama una uthibitisho nipe, maana mume wangu namjua mimi, hawezi kufanya hivyo.
Yaani tatizo lako unamtetea yule mwanaume, sijui amekupa, sijui amekuroga, sijui amekupa limbwata, sijui amekupa limbwata.
Una uthibitisho gani?
Sasa sikiliza, tusiende
Au unanitaka?
kukutaka na kutaka kweli, lakini ngoja tu nikuoneshe umbea ili ukuchome, pengine unaweza ukachika ukashangaa Zaira mentali likanidondokea. Shemeji yangu bwana. So unaona picha zenyewe. Angalia vizuri. Umeona hapo walivyokumbatiana?
Wewe si mume wangu.
Ehe. Yaani kuna angalia kama hii picha, unaona hiyo picha? Yaani hapo upepo usingepita wangepigana kisi. Kuna muda kimbunga kilipita. Wakaachana, wakaendelea kushikana tena. Umeona? Angalia mwenyewe. Kwa hiyo sasa shemeji yangu, mambo yasiwe mengi. Mimi nakupa umbea kwa sababu tu kwanza na mapenzi na wewe, lakini sio hivyo tu. Mimi ni msamaria mwema, ukisikia wazalendo wa taifa ndo mimi. Sitaki Watanzania wengi wapotee kwa sababu ya vitu vya kijingajinga. Huyu atakuja kukupa maradhi huyu mwanaume. Kwa sababu yule mwanamke nilivyomfuatia nikamuona, yule hakuna asiyemjua hapa mtaani kwetu, ameathirika. Sasa achana naye, dai talaka yako. Lakini kitu cha pili, yani ile ni flash GB yule kwa kweli, yani kama leo akirudi ukafanya naye chochote, ukimu nao shemeji yangu, yani usikubali.
Sawa.
Sasa sikiliza, mimi naondoka, ila nakuomba chonde chonde usinitaji.
Sawa.
Najiheshimu na sio vizuri mwanaume kuonekana mbea. Dai talaka, na ukidai talaka shemeji yangu akikupa talaka usiende kijijini, usiwaze kuhusu maisha. Amuhia, mimi nipo, tutaishi pamoja, nitakujali, nitakutunza, niko radhi niuze kila kitu niishi pamoja na wewe. Upo?
Sawa.
Mimi naondoka.
Haya.
Usinitaje.
Haya, kwa hiyo.
Okay, goodbye.
Yaani akija tutajuana. Nani Masai ni Mmeru, ngoja aje. Ananipanda kichwani.
Vipi?
Samahani, simu inaita.
Ah, sawa, haina shida, ila sasa hapa tushafika. Sababu nyumba ya pili tu hapo, ukikata kona pale utanikuta mimi nimesimama pale nakusubiria. Sawa.
Nashukuru nimefika. Kaka amenipokea kwa fulani na shauku hapo kwenye ametangulia mbele kidogo hapo. Haya, kwa utanipigia baadaye. Ngoja niende.
Wewe, subiri hapo hapo. Wewe subiri hapo hapo. Uliingia vipi? Wapi?
Mke wangu, mambo ameanza lini?
Sio mke wako.
Hebu kwanza nipokee begi, alafu tuongee.
Ongea na nani? Haya, ongea. Babwaje chapu.
Sasa unabwaja vipi hapa nje?
Ongea. Mume wangu, ni kitu gani kwangu ambacho upati? Leo hili, kesho lile. Hivi kweli unanichiti? Unatembea kweli na vichokora vya huko mtaani? Kweli? Unakosa nini kwangu? Uriziki na nini? Wewe mwanaume gani?
Mke wangu, yote yanatoka wapi? Nimekwambia tuingie ndani ili tuongee.
Ah, tuingie ndani. Subiria kwa.
Kwani imekuwaje mke wangu? Imekuwaje? Mbona sielewi? Eh? Mtu nimemwaga vizuri, naenda kwenye mihangaiko yangu, eh? Alafu sasa narudi baada nipokee vizuri, kelele, shida nini sijui.
Kaka, kuna nini? Shida nini kaka?
Mdogo wangu, yaani sijui chochote. Tangu nimefika hapa sijapewa hata nafasi ya kuongea. Sijui, umuulize wifi yako.
Wifi, shida nini wifi yangu? Mbona kaka ameloa?
Ha, mume wangu. Kumbe ni mdogo wako?
Eh, ndiyo. Na huyu ndo yule ambaye alitakiwa aje kwenye harusi yetu wakati tunafunga ndoa. Lakini ilishindikana kwa ubize wa masomo. Sasa leo ndo amekuja na nimetoka kumpokea hapo.
Mume wangu, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Yaani siamini kama wewe umefanya vitu vya kipumbavu kama hivi, kunimwagia maji mbele za watu, eh? Yaani wananiangalia, wananipigia, yaani tunapigizana kelele nje kama watoto. Kweli mke wangu? Sio mambo ya kufanya wewe haya. Yaani sijapenda, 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 sijapenda hata kidogo yani.
Mume wangu, naomba nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Ni wewe rafiki yako jijini amesababisha yote haya. Amenionyesha picha na kuniambia maneno mengi juu yako. Nakupenda sana, naomba nisamehe.
Yaani mke wangu, sawa, umeambiwa maneno, umeonyeshwa picha, lakini sura hazijaonekana. Nipe basi hata nafasi ya kujitetea. Unipe hata nafasi. Wivu wa aina gani huo mke wangu? Eh?
Naomba nisamehe.
Siku zote wanasemaga mwanamke mjinga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mke wangu, nini kimekukumba?
Naomba nisamehe, sitarudia tena.
Mke wangu kweli?
Kaka, msamehe wifi, amekosea kwa kweli. Lakini amejitahidi kuonyesha ni hali gani anakupenda. Hata ningekuwa mimi mdogo wako nisingekubali. Ila msamehe sana wifi, amekosea.
Amenizalilisha sana.
Msamehe kaka.
Wifi, ninamjua kakaangu vizuri. Yaani kakaangu ninamwamini. Hana tabia hizo na alilelewa kwenye mazingira hayo kabisa. Kwa hiyo naomba umwamini kakaangu. Amekupenda wewe na amekuchagua wewe. Naomba muishi kwa amani na kwa upendo na kwa furaha itawale katika nyumba yenu. Nawapenda sana.
Sawa.
Si mnarudishiana.